Alimsaliti Bwana Yesu. Wako watu ambao wanachukiwa, ambao wanalaumiwa kwa ajili ya dhambi ambazo walifanya. Kwa mfano, mke wa Lutu pia analaumiwa sana kwamba kwa nini aliambiwa na Mungu msigeuke nyuma, yeye akageuka nyuma. Kwa nini? Kwa nini? Je, hivi ina maana Yuda Iskarioti hivi ni kweli alikuwa ameokoka au alikuwa hajaokoka? Kama ningewauliza nikasema, jamani, naomba msaidie kujibu swali hili. Hivi Yuda Iskarioti hivi ni kweli alikuwa ameokoka au alikuwa hajaokoka? Si mngejibu nini? Jamani, hivi alikuwa ameokoka au alikuwa hajaokoka? Alikuwa ameokoka au alikuwa hajaokoka? Je, alibatizwa au hakubatizwa? Alibatizwa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa ameokoka na amebatizwa na amechaguliwa kabisa na Yesu kuwa mtumishi wake Yuda. Na alichaguliwa kabisa na alikuwa na haki zote na alikuwa ni mshirika miaka yote wako pamoja na Yesu. Bwana asifiwe jamani. Miaka yote alikuwa ni mtu mzuri tu. Yuda alikuwa sio mtu mbaya. Somo letu kuiangalia dhambi ya Yuda, lakini tumekuwa najifunza sasa utakatifu. Kuokoka ni kuanza kuishi maisha matakatifu. Je, tangu mlipookoka, je, mnafanikiwa kuishi maisha matakatifu? Je, mnafanikiwa? Kama hamfanikiwi, bado ni tatizo kubwa. Kama hamfanikiwi, aliyeokoka kama hafanikiwi kuishi maisha matakatifu, hana tofauti na Yuda Iskarioti. Ana tofauti kabisa, ana tofauti. Je, mnafanikiwa? Je, mawazo machafu, je, mnayaacha? Hasira, je, mnaiacha? Ugomvi, fitina, tamaa mbaya, je, mnavishinda? Watu wengi wanamchukia, dunia nzima wanamchukia sana Yuda Iskarioti, wanamchukia. Na Yuda mwenyewe pia alijiangalia, aliona kwamba kwa dhambi ambayo nimeifanya sifai kuishi, sifai kuwa mshirika, sifai hata kwenda kanisani. Aliona kwamba afadhali niende nikatubu. Aliondoka, alianza kwenda kutubu kwa makuhani, viongozi wa hekalu. Alienda kuambia, mimi nimekosea, nimekosea sana kumsaliti Yesu, nimesaliti damu ambayo haina hatia, mimi ni mkosaji. Kama mtu aliyeokoka kwa kweli nimekosea. Alienda, alichukua hatua, kaenda. Alipofika kule wakamkatalia kwamba hatutaki, hatukupokei, hatuna habari na wewe. Walimkatalia. Alianza kulia machozi kwamba sasa kama ndivyo, sasa itakuwaje? Itakuwaje kama ndivyo? Akaona kwamba basi kama nimekataliwa, iliyobaki ni heri kufa kuliko kuishi. Aliondoka akaenda akajinyonga Yuda Iskarioti kwa ajili ya kujutia dhambi mbaya aliyoitenda. Dhambi mbaya. Tunaiangalia dhambi ya Yuda Iskarioti, lakini tunaangalia utakatifu. Kama Yuda alishindwa kuishi kwenye utakatifu, je, leo hii makanisani ni watu wangapi ambao wameshindwa? Wangapi makanisani? Yesu alisema, je, atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Yaani atawakuta mna msimamo, kutunza msimamo wa kweli. Atakuta mko vizuri? Atakuta mmeacha dhambi? Au atakuta mnaendelea? Watu wa Mungu, nimeliangalia jambo hili, nimekuta hii dhambi aliyofanya Yuda, watu wengi hawatamwona Bwana kabisa, hawatamwona Bwana.
Watu wengi tabia bado hawajabadilika, bado hawajabadilika. Wakristo wengi hawabadiliki, wanaendelea na mambo mabaya, wanaendelea tamaa mbaya zinaendelea, mawazo machafu, ugomvi, hasira. Je, ulipookoka hasira ilikoma, iliondoka au bado ipo hasira? Je, wakikuudhi unafanyeje? Unafanyeje? Wakikuumiza unafanyeje, mtu wa Mungu? Je, wakikupiga unafanyeje? Yesu alisema wakikupiga kofi ya huku unageuza na upande wa huku. Je, mnaweza mkipigwa kofi mnaweza msijirudishie kama nyinyi mmeokoka? Je, ukitukanwa, je, unaweza usirudishe wewe uliyeokoka? Je, mkitukanwa mnafanyeje? Mkitukanwa, je, mnafanyeje? Utakatifu. Je, wakiwadhulumu, mkidhulumiwa vitu vyenu, je, mnafanyeje? Mnafanyeje watu wa Mungu? Kwenye utakatifu hakuna mtu ambaye atamuona Mungu bila utakatifu. Hilo jambo mlifahamu. Hilo jambo mlifahamu. Hilo jambo hilo mlifahamu. Jambo hilo mlielewe. Je, sasa swali linakuja. Niliwaambia mfano huu, narudia tena. Nikasema hivi, mama mmoja ambaye wamepanga nyumba pamoja na wenzake. Nyumba ina wapangaji wengi. Yule mama alipika uji. Uji alikuwa amepikia pale uani, pale pale nje pale. Yule mama ameokoka. Alipopika uji akaingia ndani. Baadaye amekuja amechukua ule uji akaupoza, akaanza kunywa uji ule. Anapokunywa uji akasema, mbona nasikia harufu ya kinyesi? Kinyesi kiko wapi? Mbona nasikia harufu ya kinyesi? Je, kinyesi kiko wapi? Alipoangalia akashangaa, kumbe kwenye uji kuna kinyesi cha binadamu. Kumbe kuna mtu mpangaji mwenzie. Yeye alipokuwa ameingia chumbani, kwenye chumba chake, amekwenda kujisaidia na amekuja kutumbukiza kwenye uji wake, amekoroga, amekoroga, halafu amerudi zake kule kwake. Sasa anaposema hivi, kinyesi, nasikia harufu ya kinyesi, je, kiko wapi? Kuangalia akagundua, kumbe uji una kinyesi, ameshakunywa tayari. Je, ungekuwa wewe, je, ungefanyeje? Na kama ungegundua kwamba aliyeweka kinyesi kwenye uji wangu ni mama fulani, je, ungemfanyeje? Ungefanyeje? Na wewe umeokoka, ungefanyeje? Je, ungefanyeje? Je, ungekwenda kushtaki kwa balozi wa nyumba kumi? Je, ungekwenda mahakamani? Je, kama ungeenda mahakamani, je, ndio utakatifu? Kama ungekwenda kwa balozi wa nyumba kumi, je, ndio utakatifu? Ndio utakatifu? Watu wa Mungu, yako majaribu. Kuna majaribu sio mchezo, nawaambia. Yako majaribu. Majaribu. Siku moja alituambia hapa katibu mkuu wetu, anasema siku moja alishangaa kuna mtu amekuja kuwatembelea jioni. Amekuja kuwatembelea. Ni mshirika mwenzao pale kanisani. Akasema, mchungaji, nimeona kwamba siku zote mnakunywa chai ya rangi, nimeleta maziwa, mnywe chai ya maziwa. Ah, asante, Mungu akubariki, akubariki sana. Wakapokea maziwa yale. Walipopokea yale maziwa, walishangaa, wanataka kupika chai ya maziwa, wanashangaa roho inagoma, moyo unakataa. Unakataa. Kwa nini? Mbona aliyeleta ni Mkristo? Kwa nini tusinywe chai ya maziwa? Wakaona moyo umekataa.
Wakachukua maziwa yale wakaenda kuyamwaga pale kwenye majani. Palikuwa na majani yamechipwa pale nje ya nyumba, wakamwaga yale maziwa. Dakika chache wakashangaa majani yamegeuka meusi kama mkaa, yale majani. Kumbe alikuwa amekuja na sumu, ameleta sumu ya kuwaua hapo nyumbani, ameleta sumu. Sasa yule kwa kuwa ameleta ile maziwa na ameenda zake, akosa anasikiliza kusikia kwamba je, kuna kitu gani kitatokea baada ya muda sio mrefu. Anashangaa wameamka salama kama kawaida asubuhi. Anashangaa. Aliamua kuhama na kanisa kwamba silitaki kabisa hilo kanisa, sitaki kabisa. Alihama kabisa, maana lengo lake halijafanikiwa. Je, wewe ungefanyiwa hivi na umejua aliyeleta maziwa, je, wewe ungefanyeje? Maisha matakatifu. Utakatifu una gharama. Ndio maana ukisha kumeokoka, dhambi unaikataa, hasira unaikataa, kwamba mimi hasira sitaki. Hasira unaikataa, unaikataa, unaamua kuwa na upendo, hata kama mme wako amekukosea, yani unaamua kuwa na upendo. Ndiye mme wako, mke wako unaamua kumpenda. Imeandikwa, enyi waume wapendeni wake zenu. Je, unataka kuingia mbinguni bila upendo? Uende bila upendo na hasira na chuki na vinyongo? Unataka kuingia mbingu ya wapi? Unataka kuingia mbinguni pamoja na uingie mbinguni ndugu? Pamoja na ghadhabu. Hasa wengi tunaangalia dhambi ya Yuda. Yaani Yuda analaumiwa sana. Je, leo Wakristo wenye dhambi kuliko Yuda Iskarioti ndani ya makanisa yetu, je, hawapo? Je, wazinzi na Yuda Iskarioti tofauti yake ni nini? Wazinzi je, wanatofautiana na Yuda Iskarioti? Wanatofauti kitu gani? Yule unayezini naye, je, unaweza kumwambia umeokoka? Yule unayemwandikia message ya mapenzi, je, unaweza kumshuhudia habari za kuokoka? Kwamba uokoke, utamwambiaje? Wale unaozini nao, je, unaweza kuwaambia kuna kuokoka? Unaweza kuwaambia? Mbona haiwezekani? Tunaiangalia dhambi ya Yuda, tunaiangalia dhambi ya Yuda, tunaiangalia wale ambao tunawatazama. Mke wa Lutu ameambia msigeuke nyuma, amegeuka nyuma. Alikuwa mjinga huyu, mbona amepewa maelekezo? Je, ni watu wangapi waliookoka ambao wanapewa maelekezo msifanye hivi na wanafanya kinyume na maelekezo? Je, ni watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? Hebu angalia andiko hili sasa, Mathayo 7:13. Watu, angalia andiko hili. Ni watu wangapi ndani ya kanisa? Mathayo 7:13.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Endelea.
Anasema 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache.
Basi wanaouona ufalme wa Mungu ni wachache mpaka saizi. Hata katikati ya waliookoka ambao wameuelewa wokovu bado ni wachache, wachache mno. Maana wengi unashangaa wanamlaumu Yuda Iskarioti kwamba ni mbaya sana, hata wao ni wabaya, bado wanafanya mabaya ndani yao kabisa. Je, mlipookoka, je, mmeacha kutenda mabaya? Mmeacha? Mmeacha. Utakatifu ni pamoja na kuacha mabaya, pamoja na kuhudhuria ibada.
Kama hujahudhuria ibada, huji kwenye ibada, umeshindwa kwenye utakatifu. Si umeshindwa kuheshimu ibada za Bwana? Umeshindwa. Watu wa Mungu, utakatifu watu wanafanya wanavyotaka. Watu wa Mungu, yaangalieni mambo haya. Kuiona mbingu sio mchezo. Mbinguni ni kwa watakatifu. Huko mbinguni, mbinguni wanakwenda watakatifu. Utakatifu, Biblia imesema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unakuwa hodari, unapinga mabaya, unakataa mabaya, unayakataa mabaya yanakuja, unayakataa. Nimewaambia mara kwa mara, mimi ni mchungaji. Pamoja kwamba mimi ni mchungaji, na mimi mabaya huwa yananijia na yakataa mabaya, kwamba hapana, mimi nimeokoka, nakataa. Yanakuja hata kwangu, yanakuja. Mashetani wanakuja hata kwangu, nakataa kwamba hapana, mimi nimeokoka, nakataa, nakataa. Je, ninyi mnakataa? Je, kama hamkatai sasa inakuwaje? Kwa mfano nimesema mara kwamba ulimi, jamani, ulimi, hakuna kiungo kibaya kama ulimi. Ulimi kuongea mabaya, ulimi unawakosesha wengi kuliko hata uzinzi. Yaani ulimi umezidi hata kwenye uzinzi kuharibu watu kabisa, nawaambia. Yawezekana wazinzi wakawa wachache kuliko watetaji. Watetaji ni wengi kuliko wazinzi. Nawaambia kabisa, nawaambia. Ulimi kusema vibaya, wanaosema vibaya, wanaongea vibaya. Unajua fulani alifanya hivi na hivi na hivi, fulani alifanya hivi na hivi. Yaani kila kukicha kwenye biashara yako kuongea, kuwatajataja watu, kuwasema sema watu. Je, umeacha? Je, umeacha? Kama hujaacha bado kazi, bado kazi ngumu. Je, umeacha kusema sema watu? Huku naomba Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nipe hiki, huku nateta watu, huku nasema uongo, Mungu nibariki, naomba baraka, Mungu nijalie, nataka kuwa na gari, nataka kuwa na gorofa, huku natenda dhambi. Je, wewe na Yuda Iskarioti tofauti yake ni nini? Je, wewe ni mzuri kuliko Yuda? Je, wewe sio msaliti? Wako watu anatenda dhambi mpaka mtaa mzima inaunguruma, mpaka mtaa mzima, na anajiona ameokoka. Anajiona ameokoka kama kawaida, hana shida kweli. Anajiona ameokoka, anapigana mpaka mtaa mzima unaunguruma. Anapigana na mke wake, ni mchoyo hapo mtaani kwake, anagombana, wanapelekana kwa balozi, mpaka jina lake lipo kwa balozi, na anajiona ameokoka kweli. Je, kweli? Ni kweli? Mimi mkinipeleka kwa balozi, hata balozi mwenyewe anaogopa, nakwambia. Anaogopa. Yaani anaogopa. Mkimpeleka mama mchungaji kumshtaki kwa balozi, balozi kwanza anaogopa. Yaani hategemei hilo jambo. Hategemei. Yaani hategemei. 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 Wana wa Mungu, hatutegemei kabisa. Mmegombana na mke wako, hatutegemei. Pengine washirika kwa washirika, pengine wewe na jirani yako au na mfanyabiashara mwenzako, ya hatutegemei. Je, waliokoka ndio wako hivi? Wokovu una gharama. Kujiunga na dini ni rahisi, gharama ipo kwenye kushika wokovu kabisa. Nawaambia gharama. Kushika wokovu ni kubeba msalaba kabisa. Unajikana mwenyewe, unajiamrisha mwenyewe kwamba hapana, hapana, hapana. Watu wa Mungu, shetani ni roho. Shetani hajafa bado, anapigana nasi, anatupiga. Je, wewe mtaani kwako Je, una ushuhuda mzuri mtaani kwako? Mtaani hugombani na watu, hupigani na mtu nyumbani mwako wala chochote. Uko safi? Je, uko safi? Uko safi nyumbani mwako? Mimi huwa nasema mara nyingi, jamani, hebu niambieni kama nimekosa chosema, wewe sema tu. Sema. Sema. Sisi wachungaji mara nyingine, mchungaji mkimwachisha uchungaji anahama na kanisa. Ahamage tu. Wengine ukimuonya anahama, ahamage tu, ahamage tu. So, utafanyeje? Utafanyeje? Hataki mwelekeze makosa yake. Hataki. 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 Hasa utafanyeje? Tutabaki na kuangalia na dhambi yako. Na dhambi. Na ukiona mtu umemkamata ametenda dhambi, ina maana ni kwa vile amekamatwa. Zile ambazo amefanya hajakamatwa linajaa tenga zima. Si amekamatwa, amefumaniwa. Kafumaniwa. Amefumaniwa. Kafumaniwa. Unaona? Kafumaniwa. Ndio maana wamemkamata. Bwana asifiwe jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Wengine sasa wakimfumania mtu pengine mwizi, wanapiga mpaka wanaua, wamefumania. Ina maana aliiba mara ya kwanza, kaiba mara ya pili, mara ya tatu, mwizi, wanapiga piga. Wazinzi, wazinzi. Kuna baba moja msomi mzuri kweli, tena na cheo, alikuwa na cheo serikalini miaka hiyo, anatembea na wake za watu kila mara, mipango yake ni wake za watu. Siku moja wakamkamata. Walipomkamata walipiga, walikata mguu moja, walikatia kwenye goti mguu wake. Siwezi kuwatajia jina lake, yupo mpaka leo. Walikata mguu, walikatia kwenye goti, na huu mguu wote wa chini walienda nao, walipotea. Kwamba hiyo ni adhabu yako. Tumechoka na wake za watu. Wake za watu. Anatumia pesa. Wako watu akipata pesa wamemloga. Akipata pesa anaanza tamaa ya wanawake. Wanawake. Anawapa pesa. Anawapa. Walikata mguu na walienda nao mpaka leo hii. Kwa kuwa alikuwa na pesa, alienda madukani kule, mahospitali, wakaunganisha mguu wa plastiki kwa chini. Mpaka leo ana mguu wa plastiki. Mpaka leo. Unaona? Akaja kuokoka ana mguu mmoja. Na walimwambia kwamba tumekuhurumia. Lengo letu ilikuwa ni kukata kiungo chako cha kiume na kukiondoa kabisa, maana hiki ndio kinachosababisha. Tumekuhurumia, tunakata mguu. Akasema asante, nashukuru kunihurumia, asante kunihurumia, nashukuru. Akashukuru, wamemwachia kiungo chake cha haja ndogo. We mkome kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Je, mmeokoka kweli? Mimi nimeokoka. Nasema mimi nimeokoka. Nimemjua Yesu wangu tangu nilipookoka. Je, ninyi na Yuda, je, kuna tofauti? Yuda alikuwa mtetaji. Anaondoka, anakwenda kwa Mafarisayo, anakwenda kwa makuhani, anakwenda kuanza kuelezea habari za Yesu. Anamsema vibaya mchungaji wake Yesu kwamba Yesu nyinyi nipeni tu hela. Yule mimi nitawafanyia hivi. Unaona? Ila alikuwa ameokoka, lakini inasema Biblia shetani alimuingia Yuda. Tumesoma sura ya 22 mstari wa 3 hapo. Rudia tena hapo. Hey! Watu wanaingiliwa na shetani. Watenda dhambi wanaingiliwa na shetani. Wanaingiliwa. Inawezekanaje mtu ana mke tena anatamani mke wa mwenzake? Inawezekanaje mtu ana mume tena anatamani mume wa mwingine? Inawezekanaje? Soma tena.
22 mstari wa 3. Biblia inasema Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akamkubali, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao.
Basi wengi mnaingiliwa na mashetani. Je, mnapoingiliwa na mashetani, je, mnapinga? Je, mnakataa? Kama hamkatai, kazi mnayo, nawaambia. Mnayo. Mnayo. Tunawaambia wanaume karibu kwenye maombi, hawaji. Wanaume, kumbadilisha mwanaume ni kazi ngumu sana. Mwanaume ana kiburi cha wanaume, kumbadilisha ni kazi ngumu. Mkitangaza maombi watakuja wachache wanaume. Kwa nini? Lakini shetani, niliwaambia, shetani anapigana sana na wanaume, na ndio maana wanaume namba yao ni ndogo. Kila mahali utakapokwenda namba ya wanaume ni ndogo, kwa sababu shetani anapigana sana na wanaume. Kila vita ikipangwa italenga wanaume, lazima italenga. Italenga wanaume. Hakuna vita duniani ambayo inalengaga wanawake. Majeshi yote duniani, hakuna jeshi ambalo linalenga wanawake. Majeshi yote duniani yanapopigana yanalenga wanaume. Yanalenga wanaume. Huwa yanalenga tu wanaume. Wanalenga wanaume. Sasa kuna vita huko Urusi, Ukraine na Urusi. Wanalenga tu wanaume, hawalengi wanawake. Ila wanaume ukiwaambia njoni kwenye maombi, hawezi kuja. Acha tamaa mbaya, hawezi kuacha. Acha kiburi, hawezi kuacha. Acha tamaa mbaya, hawezi kuacha. Hasa tunafanyeje? Hatunafanyeje? Na mtalengwa, na mtalengwa wanaume. Shabaha zote ni wanaume. Mkisikia kuna vita, watakaopigwa ni wanaume. Ni wanaume. Lakini kunyenyekea ni wagumu. Kusoma Biblia ni wagumu. Simu zao zina message mbaya. Mimi simu yangu kila mara nawaambia, someni simu yangu. Yaani simu yangu mchukue mwe mnasoma, taletea simu yangu mwage mnasoma, mnapokezana. Tangu nilipookoka mwangalie. Je, niliwahi kuandika message chafu? Mtasoma. Itawaambia. Itawaambia. Kabisa nawaambia. Itawaambia. Itawaambia taarifa zangu. Na taarifa zangu ziwage wazi peupe, msielewage. Mimi nimeokoka, niko na Yesu wangu. Taarifa zangu ziwage peupe. Ziwage peupe. Mimi nimeokoka, nimebadilishwa na Yesu. Kuokoka ni kubadilishwa. Kuokoka ni kubadilishwa, hata mwendo, hata kutembea, hata kuongea. Kuokoka ni kubadilishwa. Kuokoka ni kubadilishwa. Huwezi kuna tamaa za pombe. Pombe ni sumu. Kila mara nawaambia, pombe ni sumu. Pombe ni sumu. Wanaokunywa pombe wote wana sumu kwenye miili yao. Wana sumu. Wanaovuta sigara wote wana sumu kwenye miili yao. Wana sumu. Wote wana sumu. Wana sumu. Je, una sumu kwenye mwili wako? Wewe una nini? Tunaiangalia dhambi ya Yuda. Dhambi ya Yuda. Je, wewe umepona? Je, mmeokoka kweli? Tulikuwa na maombi wiki hii siku tatu. Jumatano, Alhamisi na Jumamosi. Tukasema hivi ya kwamba maombi yetu ni ya kujiweka mbele za Bwana kwa ajili ya kipindi kinachokuja mbele, kwa ajili ya mambo yanayokuja mbele yetu. Tunajiweka mbele za Bwana kwa ajili ya mambo yanayokuja mbele yetu. Kuna mambo mbele yetu, kuna mambo. Iko roho ya mauti ambayo inatembea tembea, inawinda winda, inatafuta atoke nani, yako mbele yetu. Sasa tuombe, tujiweke mbele za Bwana. Tuombe. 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 Je, wewe unaweza? Nilimwambia mzee wa kanisa hii asubuhi. Kuna mtu mmoja alipita hapa, yule mtu anasali kanisa moja hivi. Akasema kila nikipita kanisa lenu, mnapokuwa kanisani na waona wamama wamekaa nje, nasema wanaokaa nje waende kwao. Hata wanaliaibisha kanisa, wanaliharibu kanisa.
Saa ya ibada wanakaa pale nje. Saa ya ibada watoke, wasioheshimu ibada waende kwa mambo yao, waende. Tumekuja si tunatetemeka, sio mchezo. Hapo nyumbani tunavyokimbizana huyu mama, hey, ananikimbiza mama mchaka mchaka, sio mchezo. Kuiwahi ibada tunatetemeka, tunamtetemekea Yesu, Yesu Kristo tunamtetemekea, sio mchezo. Tunamwogopa Yesu, sio mchezo. Yesu tunamwogopa huyu Yesu, we navyomwogopa, tunavyokimbizana mapema kuwahi ibada. Wewe na dharau, anakuja anavyotaka, anafanya anavyotaka. Je, wewe na Yuda kuna tofauti? Je, mbinguni mtaingia? Mtaingia mbinguni? Na kila kukicha, yaani mimi nikiamka tu nyimbo zinaimba ndani, ni lazima. Kila nikiamka nyimbo zinaimba ndani, zinaitwa tenzi za rohoni, zinaimba ndani, zinaimba, zinachemka. Kila nikiamka taimba sauti ya chini, taimba sauti ya juu, taimba sauti ya bezi, taimba sauti ya tatu, taimba. Namwimbia Yesu wangu, namngoja Yesu wangu, nimebeba msalaba wangu. Je, mtamuona Mungu kweli bila utakatifu? Utakatifu ni kuacha dhambi kabisa, na utakatifu unaanzia hapa hapa duniani, hapa hapa, unavyovaa, unavyosema, unavyotembea. Hata marafiki zako, unaweza kuwa na marafiki majambazi, wewe hujaokoka, utakuwaje na marafiki majambazi, marafiki wachawi? Wewe hujaokoka, hujaokoka. Marafiki wachawi mnaongeaga nini? Marafiki walevi, walevi mnaongea nini? Marafiki walevi mnapanga mipango pamoja na wachawi. Waganga wa kienyeji ni wachawi. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji bila kuwa na jini. Huwezi kuwa mganga bila kuwa na jini, haiwezekani. Haiwezi. Wewe unakuwa rafiki wa waganga wa kienyeji. Mimi waganga wa kienyeji wananikimbia, wananiogopa. Mimi waganga wa kienyeji wananiogopa, wananiogopa. Nimewaambia mara nyingi sana. Mwaka mwingine nipo kwa shule ya msingi, nasoma shule, niko darasa la 5. Sasa nimetoka shuleni narudi nyumbani. Mama alikuwa amesafiri. Basi nafika nyumbani nilishangaa, mamangu alikuwa hajaokoka. Mimi nitangulia kuokoka. Mama alikuwa hajaokoka. Mara nyingi mamangu alikuwa anaita waganga wa kienyeji, wanakuja kufanya mazindiko hapo nyumbani. Sasa mimi narudi nyumbani, mama hayupo. Ilikuwa narudi kwa ajili ya chakula cha mchana. Nimerudi nilishangaa kuna babu mmoja mganga wa kienyeji amekuja. Na kila mwaka huwa anakuja. Anasema, unajua nimekuja hapa kwa ajili ya kuwazindika. Basi anaanza kupika dawa wakati wa usiku. Anapika dawa. Anatoa nguo zake, anaanza kuzunguka nyuma ya nyumba. Ngi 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 bila kaptula. Anazunguka nyumba. Anazunguka nyumba. Sasa amekuja, mamangu alikuwa amesafiri. Alafu nibaki peke yangu mdogo. Sasa mimi natoka shuleni ndio nafika nyumbani, ilikuwa saa 6 na kitu hivi, kama saa 6:30 hivi. Nimefika pale ndio mganga yuko pale. Amefika huyo babu moja hivi. Nikamsalimu, shikamoo babu. Akasema marhaba mwanangu. Akasema, mjukuu wangu, naomba uniambie, je, hapa kuna nini? Nataka uniambie, je, hapa kuna nini? Nikasema, kwani kuna nini? Akasema hivi, yameniambia, yamesema hapa nisipike dawa na wala nisinywe pombe. Nikasema ni kweli, mimi nimeokoka. Haleluya. Mtoto mdogo naheshimiwa na Yesu. Haleluya. Nikasema mimi nimeokoka, lakini babu, naomba mkoba wako nichome moto kwa jina la Yesu. Akasema he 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 He, he, nichome uzima. He, he, nichome uzima. Naondoka, aliondoka. Sasa akaanza usafiri. Siku hiyo hiyo mganga wa kienyeji aliniogopa mtoto wa shule ya msingi darasa la 5. Haleluya. Haleluya. Je, leo je? Akasema yameniambia, yamemwambia Manani. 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 Majini yake yamemwambia hapa huruhusi kupika dawa ya kienyeji yoyote na wala huruhusi kunywa pombe kwa ajili ya mtoto huyu aliyevaa kaptula ya bluu. Kwa ajili ya mtoto huyu huna ruhusa kunywa pombe nyumba hii. Huna ruhusa. Huruhusiwi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huruhusiwi kabisa. Huruhusiwi. Hey! Huruhusiwi. Huruhusiwi. Ukahaba hauruhusiwi. Mahasira, una majini ya hasira. Kama hasira haiishi, una mashetani. Wewe una mashetani. Kama ghadhabu haimaliziki, una mashetani. Una mashetani. Lazima una mashetani. Kwa nini mahasira, hasira hovyo hovyo? Una mashetani. Manunguniko kila wakati. Manunguniko. Wako tu hapo, manunguniko hayaishi. Kitu kidogo tu atakuwa ananungunika, ananungunika, ananungunika. Mimi sinungunikagi. Mimi naimbaga nyimbo. Sina roho ya kunungunika. Sinungunikagi ngo. Hata wakinikwaza wala mimi sina manunguniko. Nyimbo zinakuja, namwimbia Yesu wangu. Naimba Yesu wangu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Yatuumizayo tutasahau, na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka nawe mngoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Sasa hii wiki nilikuwa natafakari fungu hili na baraka zetu tusidharau, hata mwisho atakuwa na wewe, hata mwisho atakuwa na wewe. Sasa nilikuwa natafakari hivi, anaposema hata mwisho atakuwa na wewe, hata mwisho ina maana lini sasa? Ina maana hata kama ni mmeanza na umaskini, mbele yake hata mwisho atakuwa na wewe. Tena ugonjwa fulani ambao ugonjwa ule unashangaa hautoki, wewe unazidi kuendelea, lakini hata mwisho atakuwa na wewe. Hata mwisho atakuwa na wewe. Pengine huna mtoto, unasema sasa nitapataje mtoto? Mungu wangu nisaidie. Hata mwisho atakuwa na wewe. Tuimbe pamoja. Hata mwisho atakuwa. Tena rudia tena. Hata mwisho atakuwa. Yani msikate tamaa, msimwache Bwana. Je, mbingu mtaiona? Wanaume, mbingu mtaiona? Mtaiona. Wengine akiachishwa uzee wa kanisa tu, anaacha hata kanisa. Wameniachia uzee wa kanisa. Kwani tumeitiwa uzee wa kanisa? Mimi sijawahi kuwa mzee wa kanisa, sijawahi kuwa shemasi, mimi sijawahi. Wala mimi sijawahi. Wala mimi sijawahi. Kwani ukiachishwa hivi, hata kama wakiniachisha uchungaji, kwani siwezi kuja kukaa kule nyuma nikawa naimba kwaya pamoja na ninyi? Nachojali ni uzima wa milele ambao nimeitiwa na Yesu Kristo. Haleluya! Kwani lazima niwe mchungaji? Kwani lazima? Uchungaji wenyewe Yaani Yesu alinilazimisha tu kabisa. Mimi nilikuwa najikaliaga tu huku, napiga step zangu, wala ni Bwana aliniambia nataka uwe mchungaji. Basi ni Yesu. Sikuwa na tamaa ya kuwa mchungaji, sikuwa na tamaa. Sijawahi kuwa na tamaa ya sadaka wala chochote. Sijawahi kuwa na tamaa chochote. Sijawahi kuwa na tamaa ya hela zozote wala sijawahi. Sina tamaa ya hela no, wala sina. Sipigi kampeni nataka cheo fulani wala sipigi. Mnichague yani wala mimi ninachojali kuchaguliwa na Yesu wangu. Si basi watu wa Mungu, hata mwisho atakuwa na wewe. Basi yatuumizayo tutayasahau, na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka nawe mngoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Unamngojea, unamngoja magotini, unaomba. Ninyi msiopenda maombi mtaingia mbinguni kwa nguvu gani? Kwa nguvu ipi? Je, mtaingia mbinguni kwa njia ya kipaimara? Kwa nguvu gani? Kipaimara hata Yesu mwenye hakijui. Kipaimara kimeanza miaka ya mbele sana, mamia ya miaka Yesu alikuwa ameshaondoka, ndio kilianza miaka ya mbele mno, mbele sana. Yesu alikuwa ameshaondoka. Mitume hivi leo Petro akirudi akisikia kuna kipaimara, anashtuka. Mmeanza lini kipaimara hiyo? Wote wanashtuka. Mitume wote watashtuka, wote wataruka juu. Mna kipaimara hii? Hamlianza lini? Alianzaga ni huyu mama ndiye alianzaga. Wewe ndiye ulianzaga. Kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Na mngoja Yesu wangu, na kazana kujiimarisha, napanga mipango ya kujiimarisha kiroho changu, napanga mipango ya kuimarisha huduma yangu, napanga mipango. Wewe unapanga nini? Unapanga tamaa za ovyo tu. Unapanga nini wewe? Halafu mnalaumu, oh, unajua Yuda alikuwa na ubaya gani? Aliokoka kama kawaida. Yuda aliokoka kama kawaida, na sadaka alikuwa anatoa. Yuda alikuwa anatoa na sadaka, kanisani anaenda, nyimbo anaimba, wako pamoja na Yesu. Tatizo tu shetani alimuingia. Hiyo ndio shida, aliingiliwa na shetani. Je, ninyi hamuingiliwi na mashetani? Hamuingiliwi? Andiko la mwisho, Wagalatia sura ya 5 mstari 16 pale. Andiko la mwisho, Galatia 5:16 pale. Hey.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Maneno ya Mungu nasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndiyo.
Kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayoyataka.
Mwili unaongea, mwili na roho inaongea, vinashindana. Roho inaongea kwamba hata kama una mke namtaka msichana yule, hata kama una mke nampenda binti yule. Mwili unaongea. Roho inakataa kwamba hapana, mbona una mke wako? Roho vinashindana. Rudia tena kasemu wako.
Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Ndiyo.
Kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayotaka.
Endelea.
Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Watu wengi hawaongozwi na Roho. Hawa wanaotenda madhambi, walokole wanaotenda madhambi hawaongozwi na Roho, wanaongozwa na mashetani kabisa bwana. Hey, wanaunda mapepo. Walokole wanaotenda madhambi wanaongozwa na mashetani. Unapona hapo? Unaongozwa na majini. Mnaongozwa na majini yanayopeleka kwenye dhambi. Tamaa za mwili ndio mnapenda. Tamaa za mwili.
Mnaongozwa na mashetani na mko tayari. Kuna watu ambao wako tayari kuongozwa na mashetani. Mimi nakataa, sitaki kuongozwa na majini, sitaki kuongozwa na majini, sitaki kuongozwa, sitaki kuongozwa na majini, sitaki kuongozwa na majini, sitaki kuongozwa na majini. Kataeni kuongozwa na majini. Endelea kusoma. Hey.
Mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi.
Kuna walokole ambao anatunza uadui, ana maadui. Umeokokaje unayetunza uadui? Una maadui na watu. Kuna watu ambao huwasalimii, unawachukia, unawasema vibaya. Endelea kusoma. Hey.
Wivu, hasira.
Wivu, Hasira vipi? Ana hasira, ana hasira kweli, anaitwa ameokoka, ana hasira, hasira isiyokoma, Januari mpaka Disemba, mbingu huioni ng'o, huioni ng'o. Na kutaarifu mapema, mwenye mahasira, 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 leo mtubu mahasira yenu, mahasira, hasira, kila kukasirika ovyo ovyo tu hivi, anajidai ameokoka. Hujaokoka ng'o, mahasira ovyo ovyo hivi. Mimi sina hasira haka. Hata mgeni ima chakula huwezi kusikia chochote.